Ukimya, busara, umahiri na uweledi katika kazi ni miongoni mwa sifa zinazotajwa kwa marehemu Balozi Mhandisi John Kijazi, ambayo kwa hakika ilimwezesha kufikia katika nafasi yake ya kuwa katibu mkuu kiongozi. Hayo yamebainishwa na baadhi ya mabalozi wastaafu, makatibu wakuu na viongozi wa ngazi za juu serikalini ambao kwa hakika wamesema Balozi Kijazi ameacha pengo kubwa katika taifa. Samaela anaripoti kamili.
Ni alama ambayo si rahisi kufutika mapema katika mioyo ya watu. Umati mkubwa wa watu kujitokeza kumwaga Balozi Mhandisi John Kijazi unatafsiri kauli ya Dr. John Magufuli aliyomtaja kuwa ni kiongozi mahiri, mwadilifu, mnyenyekevu, msikivu, mcha Mungu, asiyejikweza, asiyetaka makuu na mwenye huruma na upendo mkubwa kwa viongozi wenzake, watumishi na jamii kwa ujumla.
Balozi Kijazi alikuwa mnyenyekevu sana, hakuwa na makuu. Na saa nyingine ukitaka kumtumbua hata mtu mwingine anakuambia, mheshimiwa, labda ungesubiri kwanza kama siku 2 ujirekebishe, uangalie. Na kweli ukikaa siku 2 unakuta umeshabadilisha. Ipo mifano sitaki kuitoa hapa. Wako wengine wako hapa wamesurvive kwa sababu ya ndugu Kijazi.
Baadhi ya mabalozi wastaafu waliowahi kuwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali wanataja sifa zilizobeba utendaji wa Balozi Kijazi, akiwa moja ya nguzo ya kasi ya utendaji katika serikali ya awamu ya tano.
Balozi alikuwa na upendo mkubwa sana nchi yetu, na kazi zote alizofanya alizofanya kwa ufanisi mkubwa sana, tangu alipokuwa mhandisi wa kawaida katika mkoa mpaka baadaye amekwenda kuwa balozi. Kila mahali alipokwenda balozi ameweka alama zake.
Alikuwa ni kiongozi ambaye anajua wapi tunakwenda, na yeye kwa vile amekuwa karibu sana na Mheshimiwa Rais toka wakati wako Wizara ya Uchukuzi. Sasa alikuwa anamuelewa kabisa Mheshimiwa Rais anataka nini, kwa hiyo alikuwa anatuelekeza kule ambako Rais pia anataka.
Kwa kweli ameacha pengo kubwa sana kama Mheshimiwa Rais alivyosema. Ni mstaarabu. Ni mstaarabu na anajua kusaidia watu na anajua kujibu watu.
Kwa upande wa watendaji wakuu wa wizara, jina la Balozi Kijazi limebeba sifa za kipekee kwa aliyowaongoza.
Mimi kwa namna yangu namueleza kama kiongozi mkimya na mtulivu. Kupe mfano, mwaka jana tumekuwa na uchaguzi mkuu. Kikatiba mawaziri walirudi kwenye kazi zao za kisiasa, serikali ilikuwa chini yake kama katibu mkuu kiongozi kwa upande mmoja, lakini na sisi makatibu wakuu ndo tulikuwa viongozi kwenye mawizara. Wengi tulikuwa wageni, wengine ni vijana kwenye kazi. Alikuwa anatupa miongozo na kutuambia tulieni, ninyi ndio serikali.
Hatimaye mwili wa Balozi Mhandisi John Kijazi unaingizwa kwenye gari tayari kwa safari kuelekea mkoani Tanga. Tunaambiwa kwamba licha kwamba wanadamu tunapitia katika majonzi na misiba, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anaendelea kutupa faraja na kututibu maumivu tulionayo hapa chini ya jua. Samaela, TBC, Dar es Salaam.